Njia pekee ya kwenda kuwa na mafanikio kwenye korosho sisi ni kufikiri kuuza korosho iliyobanguliwa. This is a direction ambayo ni lazima tuende. Tuachane na mawazo ya kuwaza kuuza, wataalamu mnaziita R nini? RCN, eh? Yes.
Raw cashew nuts.
Yes. Ndio yani ukiona lile neno RCN ujue tu hapa ni kuuza korosho ghafi. Sasa I love na nitafurahi mimi binafsi kwamba Central Corridor, namna ambavyo tunafanya korosho isiwe kama tunavyofanya kule kwingine. Central Corridor, sisi mkakati wetu wa korosho uwe ni kwenda kwenye ubanguaji. Tuuze korosho iliyobanguliwa and it is doable. Narudia neno, linawezekana, wala sio jambo gumu. Kama tutaamua sisi wenyewe hapa. Wakulima si tumewapa ardhi, si wamesafisha, si mmeshirikiana nao, wamelima, wamepanda, sawa? Na waombeni sisi Wizara ya Kilimo na nyinyi Halmashauri ya Manyoni tuwe na consensus moja kwamba tunaenda kushiriki safari ya kuleta value addition. Sawa jamani? Na namna gani tunaweza kufanya? Kwanza dokta, unajua serikalini ukitaja ghala, nikimwambia hapa hebu mkurugenzi wangu wa bodi ya korosho, hebu niambie ghala ni bei gani? Atakwambia bilioni 3, 4, 5. Umenielewa? Lakini wewe mwenyewe nikikwambia jenga ghala, wewe dokta huwezi kutumia hiyo hela, na utajenga proper ghala standard na hatutotumia hizo fedha. Sawa? Kwa hiyo naomba kwamba majadiliano yetu yaongozwe na business sense. Sawa? Na sio zile administration za kiserikali na bureaucracy za kiserikali. Sawa? Sasa kwenye vitabu vya dini ya Kikristo kuna mambo yanaitwa maagano, si ndio? Kwa hiyo hapa tunafanya maagano ambayo tukikubaliana tuna shake hands, gentleman agreement, tunaenda mbele. Tunataka kubangua. Ili tubangue tunahitaji nini? Tunahitaji raw material. Kwa hiyo tuna tick box ya kwanza ya raw material, raw material ipo. Wakulima wamelima. Sawa? Tumeshalima jumla ya ekari elfu kumi na ngapi? Ekari 22,000. Tukipiga hesabu sasa hivi, just a simple mathematics. Maana yake ekari 22,000. Tupigeni hapa 22,000. Kila ekari imepandwa miche 20 na ngapi? 28. Si ndivyo mlivyopanda? Maana yake tuna miche 616,000 katika block farm zenu mlizonazo hapa. Tupate minimum production minimum ya 10 kg pa mche. Maana yake tutavuna kilo milioni 6. Sawa? Kilo milioni 6. Kilo milioni 6, tukisema kwamba kilo moja ya korosho iliyobanguliwa ni sawasawa na kilo 4 ya korosho ghafi. Sawa? Maana yake hii tunaigawa kwa 4. Maana yake tutakuwa na 1.5 million kgs za korosho zilizobanguliwa. Minimum rate ni 20,000 shilling. Tunazungumzia bilioni 30. Sawa? Bilioni 30, sesi yako mkurugenzi ni shilingi ngapi? Si 0.03. Si ndio jamani? Zidishe 0.03. Milioni 924. Sasa hebu nikuulize, bajeti yako ya mapato ya ndani ni shilingi ngapi?
Bilioni 2.4.
Kwa hiyo close to 50% unaipata kutoka kwenye zao hili. Mnanielewa lakini jamani? Kwa hiyo mimi nataka tutazame hili jambo kibiashara namna hii. Sasa tukubaliane hapa dokta, tusisubiri bajeti kubwa, tusisubiri yale maneno magumu kujenga maghala na nini, tuna complicate maisha. Tunataka kubangua. Sawa? Ubanguaji unahitaji kuwa na jengo moja ambalo ni kama ghala, sawa, ambalo tutafunga mashine. Sawa? Lakini back ya lile jengo litakuwa na maghala haya mawili. Ghala la kuhifadhi korosho iliyobanguliwa Yani ndani mule mule. Sawa? Na ghala la kuhifadhi korosho ghafi. Sawa? Kwa hiyo tutakuwa na 3 in 1. Sawa? Na modeling yetu tutakapolifunga hiyo sehemu tutakayoweka hiyo infrastructure, tutakuwa na display center, duka ambalo lina display korosho yetu tunayouza. Sawa? Sasa tukubaliane hapa. Mimi kama wizara niko tayari kushirikiana na nyinyi, lakini mkurugenzi nataka tukubaliane hapa. Ghala tunalojenga very simple structure la kufunga hizi mashine. Simple structure ya namna gani? Simple structure ya concrete at the base, kuinua tofali nchi kama futi ngapi? 4, 5, sawa? Baada ya hapo tunainua na bomba, tunapiga bati zile nzito. Tunajenga ghala. Ukienda leo viwandani kote maghala ni staili hiyo. Si ndio jamani? Lakini tukienda yale maghala yetu ya kiserikali tutahitaji mabilioni kujenga hiyo infrastructure. Sawa? Kwa hiyo tukubaliane mkurugenzi, mimi nataka wewe ujenge ghala, mimi nikutafutie hela kupitia bodi ya korosho, tufunge zile mashine za kubangua ndani. Sawa? Tufunge mashine za kufanya nini? Za kubangua ndani. Sawa? Mkae na mkurugenzi wa bodi ya korosho. Why it is, yani naomba Mwenyezi Mungu atupe uhai, Central Corridor modeling ya korosho isiwe ya kuuza korosho ghafi. La pili, ili tufanye hii financing, nani hii modeling ya namna hii, jengo hili lijengwe na halmashauri. Narudia, lijengwe na nini? Na halmashauri. Sawa? Kwa sababu ubanguaji mtatuchaji sisi wakulima, kwani mtabangua bure? Sasa hivi najua yule mbanguaji mdogo hapa anawachaji shilingi 1000 kwa kilo wakulima, which is very expensive. Umenielewa lakini eh? Kwa hiyo tukubaliane halmashauri, this is a, even it is a bankable project. Sawa? Unaweza ukaandika paper wewe. Sawa? La pili ambalo nataka tukubaliane, nataka tutengeneze ushirika hapa wa wakulima. Mrajisi wa vyama vya ushirika yuko hapa.